Okay. Nitaenda kuyajibu yote, nitaenda kuyajibu yote. Kwanza unasema tuongelee swala la ujio wa mjumbe wa Marekani ambaye hivi karibuni, naamini kesho siku ya nne pakicha tu tutampokea wapo kwenye ndege, alafu na tuongelee neno alilowahi kutamka Rais à la moindre escarmouche. Kwa wale wasiosikia Kifaransa, à la moindre escarmouche ina maana alisema à la moindre escarmouche nitaattaquer Rwanda. Anataka kumaanisha kwamba nikisikia hata karisasi kamoja, kavita kamoja, moindre escarmouche, kavita kamoja kadogo, kavurugu kokote kale kuja kuishambulia Goma, na mimi naenda kuunguza Rwanda. Naamini ni hayo umenipa bwana mtangazaji. Twende na ujio wa huyu jamaa ambaye yuko njiani. Tunasema ni ujio wa mtu fulani, lakini Marekani ndio imeshuka Kongo sasa. Tayari kuna utata pamoja, wanasema kwamba aliyetumwa yule jamaa aliyekuwepo kabla ya hawa, yule alishuka tu kivyake, hakuwa rasmi aliyetumwa na serikali ya Marekani kuja kuangalia mkataba ambao Marekani anataka kuingia na Kongo kama utakaaje. Kwa hiyo lile halikuchukuliwa na thamani yoyote, lakini sasa hivi Donald Trump aiza Marekani ndio imetuma sasa mtu wake. Huyu mtu ambaye ametumwa ni kwenda kuangalia mkataba ambao unataka kuingilika kati ya Marekani na Kongo. Watu wengi katika kuangalia hili wako nafikiri kwamba Kongo iko position de faiblesse. Ina maana kwamba hata kwenye mikataba wenda tutagandamizwa kwenye mapasenti magao, katika kugawa zile pasenti kwamba Kongo itagandamizwa na itakubali labda tutachukua pasenti 1 ninyi mchukue 9, tutachukua pasenti 2 ninyi mchukue 8. Watu wasizani hivyo. Kongo inaweza kuwa ndio, hatuwezi kukataa, iko position de faiblesse kwa lugha tu ya kwamba tunavamiwa na inatakiwa tupate nguvu. Nguvu ni ipi? Ndio hiyo tunatafuta kwamba tukifanya mikataba na Marekani, na mkataba wenyewe tumeshaufungua, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweka wazi ni mkataba gani, kwamba ninyi wa Marekani mje kuchimba madini kwetu haswa East Africa, East ya nani ya Kongo, maeneo ya Rubaya kule na kwingineko. Alafu na ninyi wa Marekani, pamoja kwamba tutakuwa tunapeana pesa, aidha tunagawa pasenti, na uniruhusu kuwa nanunua silaha kwako, ila tu sio kununua silaha kwako, vile vile wewe uwe umeshikilia ulinzi wa taifa yangu, uwe nini toe kwako ulinzi wa taifa. Hizo ni lugha kubwa sana hizo, sio lugha za kuelewa kila mtu. Ulinzi. Sasa utajiuliza, je, wa Marekani ndo wataanza kumlinda rais au je ndo watakaa kwenye mipaka ya Kongo? Amna. Nchi hailindwi, Kongo hailindwi kwamba inalindwa hapo hapo, hamna. Kongo inalindwa ni Marekani huko. Akisema we fulani Kagame nakupa masaa 24, Kagame akai pale. Kwa hiyo mwenzako akiwa na ulinzi, ulinzi ni uwezo fulani hivi ambao unaongeleka hapo wa kutamka jambo na kikaeleweka. Lakini vile vile ulinzi unaweza kuwa kunani wanajeshi wangu kupata mafunzo kwako, aidha baadhi ya wanajeshi wako kuja kwangu huku kunisaidia kufanya nani Mafunzo kwa wanajeshi wa taifa, hayo yote yako humo. Hivi huyu jamaa ambaye anakuja, watu wanasema l'envoyé, sio l'envoyé, anakuja kwa jina moja. Ndege imejaa na watu, ndege inajaa na watu, sitakuambia ni wangapi, maana sijawa na hesabu kamili. Ndege imejaa na watu waliotumwa, haji mtu mmoja, wanakuja watu wengi. Kuko expert wa madini, kuko expert wa sheria, kuko expert mwenye kuangalia mambo ya kijeshi, kuko expert mtu mwenye kuangalia masuala ya kidiplomasia, kuko expert, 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 expert. Sasa anayeongoza nani msaada, yeye bwana Massad Boulos ndiye tu wanamtamka kwamba bwana Massad Boulos anakuja. Ukimwangalia kwenye unyele wake pale ya watu wa asili ya Uarabuni. Kwa hiyo ndiye anakuja na hicho kikosi. Wengine hivi wapo kwenye dripu za maji, wanasema anakuja ataidhuru Kongo, kutoka Kongo anaenda anaidhuru Rwanda, kutoka Rwanda anaenda anaidhuru Uganda, kutoka Uganda anaenda anaizuru Kenya, kisha anarudi. Unaweza kuuliza sasa kwa nini aende kuizuru Uganda na kwa nini akazuru? Tulia, hilo sio la kwako, tulia. Ana haki ya kwenda kuidhuru, ana haki ya kwenda kuizuru Rwanda, ana haki. Huwezi kumzuia Marekani kutembelea nchi zake zingine ambazo anaona ngoja nikaidhuru na hii. Unajua sisi Kongo hapa karibu hapa kwetu hapa Mabukavu hapa, utakuja kugundua kwamba tuna Tanganyika ambayo tunafanya nini, tuna share na Rwanda lake Kivu, na hii tayari wa expert kutoka nje walikuja wakakuta kitu kimo kule chini, kuna madini tayari, kuna nguvu pale, kuna mali, na hiyo mali mfano ikiwa ni bahari ambayo tumeichangia, Tanganyika tulioichangia, hauwezi kuila mwenyewe, amna. Huwa wanafanya nini? Wanaongea nchi mbili kwamba aisee, fulani atakuja kuchimba hii, okay, hii gas ambayo iko Mlake Kivu ndio, na baadaye tutagawa percent zitaenda hivi, sababu mmechangia, ni kitu ambacho kipo kwenye mpaka wenu wote wawili. Isitoshe sisi na Uganda vile vile tuna madini ambayo tunachangia kwenye bahari. Kwa hiyo kwenda kwake kule hakuna sana shida na Kongo. Kongo anaongea pointi yake. Labda tunaweza kujiuliza sisi na Kenya na yenyewe tunachangia nini? Ngoja wanakuja kutuulizwa wote hao. Kuna sababu ya kusemekana Kenya. Si unajua kuna mikataba ilifanyika Kenya, si unajua kuna mikataba ilifanyika Angola ambao M23 wanakimbia kufanya nini? Kutimiza. Liko hivyo hilo swala. Kwa hiyo tumsikilize, tuangalie nini kitakachotoka kule ikulu la Kongo. Tunasubiri kutoka moshi mweupe. Tunaposema moshi mweupe, kutangazwa shangwe kwamba tumemaliza mpira na Marekani. Alafu nilisema kwamba sio tu Kongo ambayo iko position de faiblesse, na Marekani yuko position de faiblesse. Unaweza kujiuliza Marekani yuko position de faiblesse vipi? Marekani leo yuko natafuta atagomboa kwa namna gani goli alilopigwa na China. China bidhaa vyake vinauzwa karibia kila nchi. Ameteka masoko na inamfanya uchumi wake kuendelea vizuri. Sasa Marekani naye kama angeliyateka yale masoko, nakwambia hakuna nchi ambayo ingemkaribia.
Kwa hiyo Marekani eko position de faiblesse, amepoteza kiwanja cha Kongo. Mchina mwenzake anachota pale, na kama Mchina yuko anachota na kupata nguvu hizi ambazo China inainuka nayo ki biashara, na yeye ni mpinzani wa China kwenye ulimwengu wa biashara. Kwa hiyo anataka wahi kuichukua Kongo, akimiliki Kongo. Kwa nini Kongo? Kwa sababu Kongo tunaita le poumon, hapana le poumon de l'Afrique, le poumon du monde. Kila mkongomani hivi anafanya akiandika pale le Congo virgule poumon du monde. C'est le seul pays poumon du monde. Ni nchi pekee yake ambayo pumzi ya dunia, Kongo ikikata pumzi, dunia inakaa kwenye athari. Kila wanachofanya, sijui turudi mara ngapi hapa, watengeneze simu, watengeneze gari hizi za nani electronic, yani hivi vitu zile bomu kubwa kubwa na yale mengine, hawana kwa kukimbilia isipokuwa Kongo. Na hivyo kisi tayari wameshaanza kumpiga nani Kagame mikwanja, tayari amekula kofi la kwanza, mpaka na kampuni iliyokuwa inachuja inahosha nani madini ya Kongo ambayo iko Rwanda imepigwa embargo. Kwa hiyo ili kuimaliza Kongo, mataifa wa huko juu ili waimalize nani Rwanda, ilitakiwa siku 3 na njaa inaingia kwenye mji. Siku 3 wafanyakazi zaidi ya 10,000 hawana kazi Rwanda hivi. Hapana 10,000, zaidi ya 10,000. Kampuni zinafungwa, benki zinafungwa na yale mengine hawataki tu kuyasema. Tshisekedi aliwaambia kwamba un pays comme le Rwanda, nchi kama Rwanda ambayo 60% ya budget yake inategemea nje, ni nchi gani hiyo? Hilo liko vile. Sisi huwa tunataka kidogo kuchambua, ya unipe nafasi tu nichambue vizuri hapa. Usione nimekukokota sana mtangazaji wangu. Niruke kwenye pointi ya pili, la moindre escarmouche. Tshisekedi ni rais. Bwana, ukimsikia mwenzako ni rais, usimuone kama wewe, umtoe kama unavyomchukulia kwenye mafikira yako. Alipotamka lile neno à la moindre escarmouche, yani nisikie tu katonyi karisase kavita kadogo kuja kukutaka kuiteka Goma, cha moto mtasikia. Ya watu wanauliza kwa nini sasa Tshisekedi hatimizi alivyotamka la moindre escarmouche? Siku moja namsikia namfuata anasema kwamba c'est mot pare sorcier. Eti neno hilo lilionekana kama ni moja kama maneno ambayo ilibeba uchawi, kama vile kuna uchawi fulani. Kwa nini la moindre escarmouche hautimizi mpaka umeshashika mji wa pili Bukavu? Aise, umelala wapi? Amejieleza. Hii sisemi kwamba nataka nichambue, niko nakupa maneno ya rais. Rais amesema kwamba baada ya kutamka lile neno, kama gisi liliingia, kadiri lilivyoingia kwenye masikio ya Wakongo na likaleta furaha, likaingia kwenye masikio ya Wanyarwanda ikaleta uchungu, likaingia kwenye sikio la mataifa wa juu, nchi za magharibi kule sasa lilileta tashwishwi, leta tashwishwi kubwa, taharuki kubwa, lilidadisiwa, lilikaliwa chini. Neno la rais lilikaliwa chini kwenye meza na mataifa hawa Hawa mataifa makubwa makubwa walikaa chini na ili kudadisi neno kama hilo huwa linaandikwa kwanza, wanaliprojecte kule kutablo, wanaandika afu uko na projecteur afu linatumwa kule kwenye ubao. À la moindre escarmouche lilidadisiwa lile neno. Wakampigia Tshisekedi simu, Anko Tshisekedi, ili neno kaka, tafadhali usilitumie, tafadhali usilitumie. Kwa hiyo rais hakuwagi na washauri mama yake tu na baba yake na mkewe. Aidha wale walisema hawa ndo washauri wa rais, hapana. Na nchi jirani hizi zote, Angola, Tanzania, South Africa, lakini na magharibi, les Occidentaux, walimwambia tafadhali, tunakusii tafadhali, sababu alikwambia kwamba sitaipiga Rwanda kwamba niende kwenye ardhi ya Rwanda, nitaipiga nikiwa kwenye ardhi yangu na achia. Na ulijua uwezo wa Kongo kwamba huyu jamaa tangu tulipomfungulia nani kununua silaha kashaji za titi, anazo hizo za kuachia na kufika huko. Na aka ka Rwanda ambako juzi ndo kametoka kwenye genocide, kameanza kujengwa juzi tena hapa na hela za wizi za Kagame ameiba Kongo, alafu pakiachiwa bomu na hawana mji mwingine wa kujivunia tofauti na Kigali. Maana tofauti na Kigali uende kwenye vijiji vingine ni uchafu. Sasa na anasema kwamba atapiga Kigali, aka kamji tena yehe, hata tuwahi kumshauri. Ndo akamshauri Tshisekedi kwamba tafadhali. Kwa hiyo usione kwamba rais hakulitimiza, hakupiga, hapana. Mtu huwa anapokea mashauri kutoka upande na upande, na hawa ambao wanakushauri leo au waliokushauri jana ndo hawa leo sasa unataka ufanye nao mikataba. Aisee, naam, hebu niangalizie kidogo hapa. Kuna dili hapa, mikataba ya madini. Unaona sasa? Lakini kama utasema kwamba mimi sishauriwagi, nimeshatamka, nimeshatamka. Hapana. Hivi leo dili yako ungeipeleka wapi labda? Na ndio maana wengine wanauliza mbona amemruhusu, amefanya msamaha wa rais kwa mtoto wa Bwana Malanga, Bwana Christian Malanga huyo ambaye alitakiwa kufanya kudeta mwezi wa 5 mwaka jana. Mbona amemwachia? Amemwachia ndio. Maana yule dogo ni Mmarekani. Na yeye hajafa, hakushambuliwa, babake ndo alishambuliwa na wale wengine wakafa pale pale. Na tayari kulikuwa hukumu ya kifo kwake udogo. Sasa mbona rais amemwachia vipi? Amna wewe kwenye siasa, kwenye habari ya kidiplomasia kuna mambo mengi. Kwa hiyo ni hayo nitaka nieleze kwa mapana na marefu. Asante sana bwana mtangazaji mzee wa habari mbichi kunipata kwa hili ambalo nitaka kuchanua kidogo na ninyi. Ni mchambuzi wako Bwana Eli